Dharauliana wapendwa, we Mungu wetu tusaidie, tuwe na ule upendo wa dhati, umoja pia mshikamano, uwepo maishani mwetu. E Mungu wetu tusaidie, tuwe na ule upendo wa dhati, umoja pia mshikamano, uwepo maishani mwetu.
Ndio. Wapo wanaoitwa Giliabie. Ha? Si ujifunze, unapotoa na unajifunza, sio uchoyo. Unajua uchoyo nao una gharama na umahiri nao una nini? Unaona haya maneno mazuri yametajwa hapa, mpaka na sisi hapa tunakula vizuri, tunang'aa kwa ajili ya jasho la watu, na wabarikiwe. Leo tunahitaji kujifunza juu ya vijana. Somo nasema juu ya vijana. Kanisa lina vijana wengi, wazee sasa ni wa kuhesabu. Sasa tufanye nini vijana wetu ili nao waende vizuri? Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru mno kwa kuwa wewe ni mwema. Tunalo somo fupi kulingana na muda wetu, lakini tunaomba ukalibariki, utubariki wote hao kwa jina la Yesu, amina. Jambo la kwanza kwa kijana, awe na imani. Awe na nini? Na imani. Na imani. Ulimwengu sasa unabadilika haraka haraka sana. Kwa hiyo kijana bila Mungu utapotea, wala sio siri, maana ulimwengu unakwenda kwenye mazishi yasiyokuwa na mwaliko. Mnaelewa? Mazishi yasiyokuwa na nini? Mwaliko. Kipindi cha Nuhu watu walijizika wenyewe. Nani alienda kuwazika? Na sasa tunakwenda kwenye kipindi hicho, lakini kabla ya mazishi hayo lazima tuandaane. Haleluya! Kijana anatakiwa awe na imani, yaani amjue Mungu. Mhubiri 12:1. Lilian yupo au nani yupo? Ha?
Mhubiri 12:1.
Kanyaga twende mwanangu.
Anasema, mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako.
Mkumbuke Mungu wako, muumba wako siku za ujana wako.
Kabla hazijaja siku zilizo mbaya.
Kabla hazijaja siku zilizo mbaya.
Wala hajakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika haya.
Mimi sina furaha. Unajua ukiwa kijana una uwezo wa kila aina. Ukiwa kijana unafanya mambo yako, lakini zinakuja siku zilizo mbaya ambazo huwezi kuendesha hata basikeli, ambazo watu wanaenda wakala hata kama uko pale wanakula. Siku moja nienda nikamkuta mzee mmoja amezeeka na nikakuta wamemaliza kula, lakini baadaye nilipopiga hodi nikamsalimia, wewe ni nani? Ah, mimi ni Boniface Kuhoka. Ah, yule mhubiri. Labda utanisaidia. Yaani tulikula juzi mpaka leo. Yaani yeye anaona walikula saa ngapi? Juzi. Maana akili imepotea kabisa, haina kumbukumbu. Afadhali ya leo wewe unajua ni saa ngapi. Ukiteka, yaani hujui ilikuwa jana, ilikuwa juzi, ilikuwa asubuhi, hakuna kuelewa. Ndio siku zinazokuja mbaya. Lakini sasa unajua na kuoga na kuchana. Siku zikifika huwezi kujua. Mzee mwingine naye akawa anawauliza watoto, hivi wewe ulomu nani wewe? Maana amewasahau. Wewe ni mtoto wa nani? Ina maana amezeeka, Kumbukumbu imefanyaje? Imepotea kabisa. Imepotea. Haya, hebu tuone vijana wanavyotakiwa. Zaburi 119 fungu la 9. Tuangalie vijana wetu. Tuna vijana. Zaburi 119 fungu la 9. Twende.
Zaburi 119 na lile 9 fungu la 9.
Fungu la 9. Ndio.
Anasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake
Anasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii, Akilifuata neno la Mungu.
kwa kutii, akilifuata neno lako.
Vijana wanatakiwa watii, walifuata neno la nani? Kuna kipindi vijana walikuwa wanatembea na mapanga, kwa waona na mapanga, lungu, tushoka tudogo, fika kwenye kona hapa anapiga mara moja bata, waambia mikono juu. Wewe unakaa na hela wakati sisi hatuna. Yaani ni kutoa tu. Haya, toa mwanangu huko. Siku moja jamaa akabananishwa pale Mwanza. Ndio unatembea na hela sisi hatuna. Na simu nzuri hivi. Akawa anasema jamani, mniachie laini tu. Maana vijana wana nguvu, lakini Mungu anahitaji vijana wamjue Mungu. Amina. Waachane na hayo mambo mabaya. Timotheo ya pili 2 fungu la 22. Twende. Tuko kwa imani, watu wamjue Mungu. Laiti ungekuwa unasoma haraka haraka mwanangu. Wewe sijui huoneki mapema.
Timotheo 2 fungu
Na wewe ni wa mkoani. Wewe nani? Timotheo ya pili 2:22, twende.
Timotheo ya pili 2 fungu la 12. Anasema
Anasema
kama tukistahimili.
Wewe Timotheo ya pili 2:22. Wewe unafikiri mimi Biblia yote iko kichwani? Maneno yote herufi 3500
Timotheo ya pili 2:22
na buyoyo yote yako wapi?
Anasema lakini zikimbieni tamaa za ujana.
Namna hiyo kweli, amina. Zikimbieni tamaa za ujanani.
Ukafuate haki na imani.
Ukafuate haki. Kwa hiyo vijana wanatakiwa wasikimbie tamaa. Kuna vijana wengi wana tamaa. Mwingine anatembea suruali huku kama anaenda kujisaidia. Yaani imelegea. Ukikuta naye binti sketi iko hapa, kama hata huu mkoti wangu ni mrefu, lakini ukiangalia kapacha kama mlingoti huu. Sasa nani atakuoa? Eti biashara ni matangazo. Ekuta amevaa nao kagauni kashemeji nyonya. Sasa mwingine kasiketi huko, angalia sare mwanangu kamechana. Sasa unamwambia nani? Kimbia tamaa za ujanani. Semeni amina. Wangapi wananielewa? Punga mkono. Barikiwe. Tunakwenda kulingana na muda wetu. Jambo la pili, kijana anatakiwa asome elimu. Kijana anatakiwa afanyaje? Asome. Asome. Mithali 1 fungu la 7. Vijana wengi wakifika shuleni ni kupiga kelele tu darasani, yamekuwa mtigo darasani. Wazazi wanahangaika kutafuta hela ya kusoma, wewe unapiga kelele, oya mwanangu, mwanangu, leo Simba iko mafuta hii. Kwani Simba inakujua au Yanga inakufahamu? Wale watu wanapiga kazi, wanalipwa hela wao, maisha yao mazuri. Wewe umebaki kuwa, hey, mwanangu acha. Pigwa kabisa mkwaju mmoja akajitwika kakele. Waya inakusaidia nini? Wewe soma. Wewe fanyaje? Soma. Haya yatapita. Aya bwana mwanangu, mnyama makambo mnyama. Sawa ni mnyama, lakini wewe je, utaitwa mnyama lini? Bwana asifiwe. Wewe soma, hayo mambo yanapita.
Unatakiwa na wewe usome. Bwana asifiwe. Haya, hebu tuangalie Mithali 1:7.
Mithali 1:7 anasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa,
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa,
bali wapumbavu huidharau hekima na adabu.
Kwa ukisoma unaona hata huyo aliyeratibu hii nani, tumeiona taarifa ya habari yake, unafikiri imeratibiwa na mbungumbu hii? Hii mtu unapenda kwenda ugenini tu kwa mjomba, ndio jamaa sasa ndio utairatibu hii. Amesoma kijana, mpeni amina. Yaani taarifa ya Bariadi Simiyu imekuwa kama imetoka sijui Manchester, sijui imetoka wapi. Yaani bwana mwangalia hapo pole pole, sema huyu kijana Mungu ambariki mara milioni, maana ameleta heshima hata kwa kanisa, badala ya kuja tu na latinipeda au likwaya tu akaanza kusoma. Mnisikilize. Kila mambo yanaenda kisomi sasa hivi. Kama wewe hujasoma utakuwa chakula cha wasomi. Sasa tutafanya wanakaa jamaa hapo wanapanga michango. Wewe kazi yako ni kusoma kwa mgambo. Bwana, weka ndani masaa 4. Tauza tu eneo. Si ulichelewa kusoma. Zabaki kusema tulisoma naye. Wao walikuwa wametangulia. Mithali 4:13, twende.
Mithali 4
13.
Mithali 4:13 anasema, mkamate sana elimu,
Anasema mkamate sana elimu, usimwache.
usimwache aende zake.
Kuna mchungaji mmoja amekula miezi 18, alizuia, sijui mchungaji leo wa kanisa gani, leo ametangaza amekula miezi 18, alizuia watoto wasisome. Sijui yeye anafundishaga watu wasioelewa. Hakuna kusoma watoto wake, yaani wabaki tu kama limuti. Unajua kama hukusoma. Mimi nimeona watu ambao hawakusoma. Siku moja jamaa akapata hela nyingi machimboni. Ananiambia, unajua Mwanza sisi hatuelewi. Twende. Tukaondoka naye watatu hivi, kumbe hawajasoma bwana. Kufika hapo, ambia kwanza tuchukue katakisi, si mna mahela? Kwa hiyo mimi nanipa ngapi? Maana mimi nawatembeza kwa akili yangu. Kwa hiyo lazima mulipie elimu yangu. Wewe hujui ya bure ni ndevu tu. Ya bure ni nini? Kwa maana na sikuchoma haraka kwenda tu. Bila gharama wanangu. Ndevu. Bwana asifiwe. Mkamate sana huyo elimu. Kwa hiyo nyinyi mnaonisikiliza vijana, kazana kusoma. Kazana. Soma hasa. Na ndio maana kila tunaposimama hapa tunaombea. Mungu bariki wanafunzi, lainisha akili zao, Roho Mtakatifu akaweze kuwa mwalimu, Roho Mtakatifu akawakumbushe yote waliofundishwa na walimu. Ee Mungu, waondolee hofu siku ya mtihani, ondoa kupaniki ili wafanye vizuri. Bwana asifiwe. Sasa kumbe tunaombea mtu mzururaji tu shuleni. Mimi niliona mzee mmoja aliniita kwenye mji fulani, akaniambia, bwana, tumekuita utuombee watoto wetu, wana watoto wawili. Sasa kuja kuonyeshwa madaftari yake, yani yana zero, yana mpaka la masikio limechorwa. Lakini kuja muuliza, hapa alikuwa mgonjwa, alikuwa na homa, muombee tu. Tukajifungia siku tatu, tunafunga na mtoto. Sasa majamaa sijui anamalizia mwaka wa ngapi huko chuo kikuu, mzee aje aanze kula vizuri. Habari gani wangekuwa wanazurura tu. Kamata sana hiyo elimu. Hebu twende kitabu kimoja cha Kutoka 31. Maana elimu ndio chakula. Waliosoma wanakula tu vizuri. Umesomea nini? Hebu twende Kutoka 31 Fungu la 1 mpaka la 4. Twende, unajua nitapewa dakika sio nyingi hizi. Wewe unaweza
Kutoka 31 fungu la kwanza Anasema, Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza Roho wa Mungu,
mpaka la 4. Anasema Bwana akanena na Musa angalia, nani? Ndio. Nami namjaza Roho wa Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi
katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina.
Ujuzi, maana wamesoma. Wapo jamaa wajuzi wa madaraja, wajuzi wiring huko, wanasuka, wanakula, wengine wamesomea maji, wamesomea mambo mengi. Wewe leo unakaa tu, wewe binti nao umekaa tu, eti unasubiri kuolewa. Soma. Uolewaji nao umekuwa gharama. Wewe na binti naye ukimwangalia hataki kusoma, anataka kuolewa. Na sura hizi za tafadhali nipigie. Nani atakuoa? Wewe soma, maana mtu aliyesoma ana gharama. Kwenda kukuuliza mtu mpaka naye awe na nini? Au amesoma. Wewe. Nasema ukiwa numako ni amande. Yatosha kama ngano ule kwa haraka. Bwana asifiwe. Haya, jambo la tatu, kazi.
Amen.
Jambo la tatu ni nini jamani? Kazi. Vijana hao. Kazi. Kazi. Siku moja nikatoka Mwanza hapa. First jet. Ndege. Kuja kufika hapo nateremka tu nikapigiwa simu na binti. Bwana mwinjilisti uko wapi? Ndio, na wewe nani? Mimi nakupokea hapa airport. Ngoja bado niko hapa. Utaniona tu. Haya, kutoka hivi. Piga simu tena. Nimekuona. Njoo tu, njoo tu. Leo napokelewa na binti. Na mimi nikaenda wao, na mimi wao. Sasa ona ukishaingia mjini na wewe wa wapi? Uwe na akili leo chaji haraka. Lakini mkashike karibu tamiki naye. Unajiongeza pale pale. Haya wao twende basi. Gari liko hapo. Haya. Fungua gari hapo. Akalipa, kuna kitu hapo waliofika airport. Ukiingiza sijui ka nini, lile ligeti linafunguka lenyewe. Likafunguka tukapita likarudi. Sema haya ndio maneno kama ukusoma hujabonyeza hapo. Basi kuja kuendeshwa na binti mdogo. Wewe ni mtoto wa tajiri. Amna, ni yangu kabisa, ndio maana nimejitoa nikupokee. Alafu uniombee, nataka ninunue gari kubwa nzuri. Ulipataje? Mimi ni fundi cherehani. Fundi cherehani tu. Wako unazipataje hizi hela? Yaani mimi tulishajifunza kitu kimoja. Mtu akija kupima tunamshonea pale pale. Tunaenda na hela. Lakini fundi cherehani wa Bariadi hapo wamerundika kwenye mabokisi. Akiona wadai wake wanakuja, mwambieni hayupo. Utahangaika na mambo yako kwenye nini? Na hela umekula. Sasa unabaki na wewe ombaomba tu. Wewe piga kazi, wakipima leo, shona leo hiyo hiyo. Ikiisha ongeza na mwingine. Ikiisha unaenda na hela ya leo. Unaona rundika magauni humu umeyakatakata. Alafu unabaki kuambia mwambieni ametoka. Nani bado na biashara ya mwaka 1940? Sasa hivi ukiingia kazini unatoka na hela ya leo. Amina baba. Unatoka na hela ya nini? Unaonaga wachota maji akishatoka na toroli lake anarudi na hela. Ametoka na madumu tupu anarudi na nini? Sasa wewe fundi cherehani mwenzako ana gari.
Kumbe bwana amejitoa, tukapita huyo mpaka Kariakoo, weka hapo gari, akalipa 1000 kwa walinzi, maana mle ukipaki hela sio kama hapa, unaweka mahali popote tu, hakuna kuulizwa ulizwa. Tukaingia madukani humu humu Kariakoo. Mwinjilisti, hebu angalia kasuruali kazuri hapo, mna shati. Sema hii na ipo tena. Ndio maana tulikwambia uje na suruali moja na moja nyingine kwenye mkoba ili uendelee kuvaa vizuri. Hebu ingia chagua. Sasa mwanangu nikuchagua tu sasa. Watu wana hela maana wana kazi. Sasa wewe hata maini tu unayaona kwa mwezi. Maini. Juisi hujainywa na huko humu. Hapo kwako, hapo kwenu mnapigia magunzi kama mko wapi? Wakati mko mkoani. Wengine wana kazi, wewe nawe ukitoka kama mchawi. Umepuliza mpaka kazi. Bwana asifiwe. Piga kazi. Kazi. Ukipiga kazi utabarikiwa. Hebu angalia hata sawa, wengine wamesoma nao wanakula kwa elimu, wengine hawakusoma. Piga kazi sasa. Kazi. Nimeenda huko Morogoro, huko Malindi, watu wanalima muda wote mahindi, maana mambo yako yana maji tu, yaani muda wote wewe ukienda unalima, hiyo mwezi wa tano unavuna. No, olindira muchiko lakini nikuta kijana mmoja wa Baso, yani alinifurahisha sana jana toka Baso mwaka jana nilipotoka hapa, akanielewa akanifahamu, mimi ni mshiriki wa Baso. Wako nakuja na kwenye kanisa letu, niliona maisha nimepigika, niko huku. Jamaa anaendelea vizuri tu na Mungu, kijana mdogo. Bwana asifiwe. Nikapata na mimi mwenyeji. Wewe unakaa humu tu, kazi hamna. Ukiona watu wanakula chai hapo, mwanangu na mimi leo utaniachaje? Akuacha alikuleta hapa. Luka takiwizi. Tubinti nato. Naomba basi unisaidie nami ninywe chai. Kana kula mavitu ya 50 50 hata manne. Ehe. Kakitoka kwa asante eti. Sante ya kibwibi. Mwisho kanapigwa mimba hata hakana hata hivyo hivyo. Kumbe kalikula tu mandazi. Kazi, semeni kazi. Mwingine tuzembe hata nyumbani kuwasaidia wazazi. Kana katu kanapiga rangi makucha. Imekuwa nyumba. Imekuwa nyumba hayo marangi hayo. Inayopigwa rangi ni nyumba au tela la ng'ombe? Sasa na wewe binadamu, yaani una uzembe wa kiwango. Utawasaidia wazazi mwaka gani sasa? Ikiwa wewe mwenyewe umejishindwa. Wewe mwenyewe umejishindwa. Unakuta yebo yebo nayo imeenda upande hiyo. Na ni ya 2000 tu. Binti anakaa, oya oya oya. Mwanangu sijagonga tena nini? Wao anywe chai. Nani? Nenda mjini watu hawataki udembe. Kuna kabinti tena kamoja hapo kama hapo. Kamejenga nyumba kubwa ya block. Kati kadogo hata akajaolewa. Juzi tulienda kuifungua nyumba hapo. Kawa nakatania hivi, wewe mwanamume gani atakaye kuoa? Mimi atakaye kuja au amejipanga? Au amefanyaje? Habari gani wewe kijana unanisikiliza? Kitanda unarushaje kama vyombo hapo? Alafu mwingine analala chini tu kwenye nini? Kwenye mkeka, sijui mkeka. Alafu anakanyaga juu ya ukuta. Mwanangu iko dei. Iko dei. Kazi. Bwana asifiwe. Hata Mungu alifanya kazi. Mwanzo 1:1. Mwanzo 1:1. Vijana wetu, ukitaka kula raha, wewe piga kazi. Sasa hivi utavuta magari. Sasa hivi tu. Kazi, kazi, kazi.
Mwanzo 1 mstari wa kwanza anasema,
Eti unasema, hey, mimi niko Simiyu. Huna hata uwanja. Mwisho watu wanataka kufika huko wapi? Huko Majaida. Wewe huna uwanja. Huko wanataka kufika sijui Ndoba, sijui wapi. Wewe huna uwanja. Uko kwa mama. Uko kwa mama kati kulalamika, mama, hamjanibakizie, mama mnipeni. Vijana, leo tuna vijana. Vijana ni wa kike na wa namna gani? Siku hizi majumba mazuri ukitembea wapi na wapi, mazuri ni ya vijana. Maana wao wamekulia kwenye majengo mazuri. Wazee sawa na migongo ya tembo, sawa walijitahidi. Lakini vijana wana magari ya hali ya wazee walikuwa na Toyota na basikeli Fonex. Sasa vijana wana majumba mazuri sana ya msamu. Nilikuta kijiji kimoja wanasema, yani mimi nijenge mabati ya msaada, eti meupe ya namna gani? Ya msaada. Wao ni msauzi tu. Vijana wanashindana, pikipiki wanayo, yani wanapiga kazi kwa malengo. Sasa wewe ukitoka hapa tunaenda kuzubaa, naenda kucheza karata. Simba inacheza hapa tangu asubuhi, upo kwenye vibanda umiza. Unaangalia, unashangilia kocha amekuja, anakusaidia nini? Mwisho unazeeka, hauna lolote, ulibakia tu kushangilia wenye kazi. Siku moja tulikuwa tunaangalia kwenye Corona, Ronaldo hapa ameenda kumsalima mama yake, ana mateke mawili, na wewe unabaki soma hiyo Mwanzo 1:1.
Mwanzo 1:1 anasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ehe. Hapo mwanzo Bwana aliumba mbingu. Ina maana alifanya kazi. Hebu tuone na Yesu. Yesu naye alipokuja hapa akachagua kazi, akapiga kazi. Marko 6:3. Twende tuangalie. Wewe unafikiri Mungu anapenda wavivu? Sasa atakubariki wapi? Unataka kula vizuri. Kazi akubariki kwenye kazi gani? Kwenye kazi gani sasa? Niliona kajamaa kamoja kameandika hapa. Kameandika utamu wa kazi ni pesa. Kameandika hapa. Mwingine naye ameandika bana, usidharau kazi yangu maana yako hainisaidii. Kweli, hata kama anauza karanga si ni kazi? Hata kama anauza Chinese si anakula. Usimdharau. Hebu soma hiyo Marko 6 fungu la 3.
6:3 anasema, huyu si yule seremala
Yesu sasa
mwana wa Mariamu
unaona, Yesu alipiga kazi ili apate mahitaji ya kuhudumia jamii.
na ndugu yao Yakobo.
Kazi. Komea hapo. Yesu alipiga kazi. Sasa ikiwa Yesu alipiga kazi, wewe umebaki kusema tu Mungu nibariki, uokote hela barabarani. Hebu ngoja nione faida ya kufanya kazi. Tuangalie maneno kidogo hapa. Faida ya kufanya kazi. Kazi husaidia mwili kuwa na afya njema. Kazi. Wao wachapakazi hata korona haiwapati. Maana wanapiga kazi, inasaidia afya. Jambo la pili, kazi. Kazi huleta heshima. Ameenda kazini, heshima. Kama una kazi yako una heshima. Heshima. Unapofanya kazi unaheshimiwa, hata majirani wanakuheshimu. Hata na mke wako, mume wako utakapoolewa, yaani wewe una heshima, maana kazi inaleta heshima. Wewe mzururaji unaenda kwa wenye maduka kucheza mabao, kucheza kete, kucheza karata. Ukitoka hapo unaenda kufoka nyumbani. Yaani mimi mboga hii hii tu, nani akuletee? Ndio maana wavivu na mboga yao ni ya Chinese tu, maana ni mfuko la 500. Haya, jambo la pili, kazi huleta shibe nyumbani. Kazi huleta shibe nyumbani. Kuna watu wamepiga kazi, wana viazi, wana mchembe, wana karanga, wana njugumawe, wana choroko, yaani kila kitu kipo kwa mfanyakazi, mtenda kazi. Kazi inaleta shibe nyumbani. Shibe nyumbani. Nilienda kwenye mji mmoja, mzee tukaongea ongea kidogo akatoka. Hebu ngoja nije hapo. Baadaye mke wake mwinjilisti, Ameenda wapi rafiki yangu? Sijui ametoka amepitia wapi? Hebu naye ametoka bila kuwasiliana. Hebu tupe 10,000 hapo, akija tutakurudishia. Ambia mama, mimi nimekulia mjini. Umeona hiyo? Nianze kuleta 10,000. Eti mzee atafanyaje? Ambia mama, mimi nimekulia mjini. Akacheka, wewe ni kuoga wa mjini? Yaani mimi niliingia Bariadi hapa na kaputula, nikaenda Mwanza. Nimekulia wapi? Mwanza. Wewe utaniambia 10,000 yangu kienyeji tu. Tafadhali useme hauna kila kitu nikusaidie, na mimi nihesabie kwamba nimesaidia familia, si ndio hivyo? Kuliko kukopa tu kienyeji. Maana hawana lolote, kazi hawana. Mwambie jamani, kwambie mimi naenda nyumbani, lakini nunueni kanyundo, mwe mnaponda kokoto huko. Sasa tutakaa mjini bila nyundo. Ukusoma utakaa bila nyundo? Kama hujasoma mjini, nyundo karai moja 700 au buku la mawe, piga karai 8 una 8,000. Mboga utanunua tu na Chinese hivi, maana si hujasoma na kazi hutaki. Kwa hiyo kazi inaleta shibe. Alafu jambo jingine, kazi huondoa umasikini. Kazi huondoa umasikini. Maana unapopiga kazi, mwisho Mungu atakubariki. Semeni amina. Kazi huondoa umasikini. Ehe. Jambo jingine, kazi huondoa fedheha, kudharauliwa dharauliwa tu na watu. Unajua kama hauna kazi, hata kama ikiibiwa tu kama wanacheka na wewe, maana hauna kazi, unakulaga wapi? Kazi. Bwana asifiwe. Kazi huondoa fedheha, alafu kazi huondoa ukoloni mamboleo. Yaani mtu hawezi akakudharau, maana wewe una kazi yako, unapiga kazi, familia inakula. Kazi tu mnaongea. Kijana, unapokuwa na kazi, hebu piga kazi, kwa maana hukusoma, shughulika sasa. Nenda kwenye maeneo. Nilienda nikakuta jamaa mmoja amejichimbia kule Singida. Wengine wameenda Mpanda kule, wengine wako Muleba kule, wengine wameenda mpaka Songea. Pamoja na kwamba kuna ardhi ya kichanga kichanga, lakini wanapiga kazi. Ukienda mpaka Tunduma huku unakuta wengi tu Wasukuma wako huko tu, yani wewe unakuwa kama uko Bariadi na wewe umekaa tu hapa. Mwisho Yesu aje akukute una njaa, una shida na hutaki kufanya kazi, utapita wapi? Unaenda wapi? Haya, hebu tumalizie mafungu haya machache, tuangalie na mitume wa Yesu. Wewe usifikiri kwamba wakina Petro walikuwa wavivu. Haya, Mathayo 4:18, twende na vijana, maana vijana wetu tumewasahau. Kazi kuwapongeza tuna hawana kazi, wamekuwa mizigo kwenye familia, hawana kazi eh? Lakini anataka simu ya tachi, ila hana kazi eh? Anataka simu ya, yaani ukipiga kazi utapata simu nzuri na utavaa nguo nzuri na utalala pazuri. Juzi wakati nakuja hapa nikapita Mwanza hapa kuja kuona godoro moja la 600,000. Godoro hili kubwa kubwa, yani ukilinunua hilo unalala hata miaka 400 kama bado gumu. Acha wewe hangaika na malaika ya 40 ukilala ulikuwa lala tiweni unyala. Wengine wapo bado wananunua magodoro ya majani ya sandarusi 3,500 na bado wanasema nipunguzie. Yaani wewe unajikuta kama hauna faida duniani. Bwana asifiwe. Yaani imba angalau kuimba ili upate elimu. Hebu soma ile Mathayo.
Mathayo 4:18 anasema, Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya,
Yesu alipokuwa akitembea kando ya bahari, aliona ndugu wawili, ndio, ehe,
aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi.
Kwa maana kazi yao walikuwa wavuvi. Hata sisi tukiwa huko nyumbani tunaingia tu maduarani, fedha tunatafuta hela, kuna kulandalanda, tunaingia tu, maana kazi za dhahabu zipo nyingi. Sasa wewe unakaa tu, unakaa tu, umekutwa na mkoa wala hujapangi ama sasa uende zako. Bwana asifiwe. Kazi haya, hebu tuangalie tena Paulo naye alikuwa na kazi gani? Matendo 15:8 fungu la 3. Hebu tuangalie hapa. Ehe, kazi jamani, haya ni yanamuhusu kijana. Kijana mwingine mwimbaji hana hata sare, mwimbaji hana hata nini sare. Wakianza kuimba wenye sare wanasema haya, imbeni watakatifu. Eti waimbe wanani? Mvivu anakaa huko anaumia. Wewe piga kazi sana, nifikishe hata 60,000. Wewe nakubabaisha nini? Sala ni ya watakatifu au ya wachapakazi? Kwenye sala hamna utakatifu, ni uchapa nini? Wapo vijana tunawapongeza, wapo humu wana maendeleo mazuri, hawakusoma lakini wanapiga kazi. Ikifika masika, tunaanza kwenda kwa mjomba aliyebarikiwa, unabaki kusema azee ango ana roho nzuri, lakini mke wake noma mwanangu. Kazi kutembelea watu waliobarikiwa. Na wewe pambana tu. Vijana siku hizi wanasema pambana, pambana, utatoboa tu, utatoboa tu. Matendo 18:3. Soma. Twende. Matendo 18:3.
Matendo 18:3. Anasema, na kwa kuwa kazi yao ya ufundi
Paulo alikuwa fundi, ilikuwa moja,
ilikuwa moja, akakaa kwao, akafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona hema.
Kazi ya kushona ina baraka. Wakina Paulo walikuwa washonaji, na wewe unayeshona, wewe piga kazi, uiheshimu kazi yako. Alafu vijana siku hizi wanasema uheshimu hela. Uheshimu nini? Hela. Sio kuvuruga tu mara uko pale uko kule. Hamna. Haya, jambo la nne kwa kijana, mwenzi. Jambo la nne nini jamani? Mwenzi. Sasa una kazi zako, umemaliza kujenga nyumba, wewe binti na una kazi, mnaoana sasa na kijana. Siku moja binti moja akaniambia sehemu fulani kwamba mwinjilisti, yule kijana yule unamwona? Nampenda sana. Unampenda? Kwa hiyo naomba sijui fanye kila liwezekanalo utupatanishe tuoane. Binti, kwani una kazi gani? Mimi ni fundi cherehani. Na yeye naye ana kazi zake huko. Yeye nampenda sana. Maana nyumbani kwao yani wazuri, familia nzuri. Unajua kuna familia hazina kengele na kuna familia zenye nini? Kengele. Sasa mimi kijana naye siku moja akaja, asi mwinjilisti niombee, nataka kuoa. Mwambia hapa hapa sasa. Unataka kuoa? Wapi? Yaani wewe si unajua bwana, unataka kuhubiri kule na kule. Umeshawahi kuona kwa mabinti wazuri kwamba wale wa mbali watakusumbua. Unaweza ukaoa wa mbali kumbe anakojoaga kitandani. Basi wa hapa hapa hata kama ana matatizo unayaelewa. Bwana asifiwe.
Jamaa kama vile ambia, kuna mabinti wengi nilikuwa nimeona kama sita hivi. Kwa mfano kuna binti wa hivi na hivi. Huyo hamna, mkali mno. Mnanisikia mabinti? Huyo hamna namna gani? Mkali mno. Na yule wa hivi na hivi, yule mchafu haogagi yule mwinjilisti. Mnanielewa mabinti? Kumbe huogagi, unaogaga siku ya Sabato. Binti unanuka kama beberu amepita. Na yule wa hivi na hivi, yule huwa ana maringo sana yule. Yule hamna. Kumbe ninalenga kwa binti aliyeniambia. Na wa hivi na hivi, akina wewe mwinjilisti nawe. Yule sikuti kabisa. Kwa kweli yuko quality yule. Sasa habari gani? Nitamuweza mimi huyo? Basi niombee. Niombee. Haya. Niombe sasa bana. Kesho tunafunga. Haya. Utakuja hapa utawahi. Nikamwita siku hiyo hiyo na binti. Mwambie bwana, tunafunga uje sasa ukuja hapa kuna mambo mazuri. Umemwambia wewe njoo. Nikaanza kuwapatanisha hapo, wakakubaliana, tukaomba. Sasa hivi wana hela, walishabarikiwa walipooana. Maana mhubiri kama mimi sina wivu na mtoto wa mtu. Kwani niweke wivu nitamuoa? Nitamuoa mimi na mzee wangu. Lingine nilikuta libinti kule Tabata, Dar es Salaam na Katoro huko. Yaani wewe. Lingine nalo la Zunzula hapa tuliombea. Nikaolewa na tajiri, nilienda nikalala orofa ya 6 pale pale Kariakoo hapa. Binti nina mtoto huyu. Lakini sisi wengine wana wivu, kabinti kakichumbiwa wanasogea. Mama, nasikia binti yako amechumbiwa. Kale kakijana kabovu. Sasa wao wamekubaliana, wewe unaenda kuharibu. Watie moyo watoto waoane. Sherehe unakula pa kinani harusi. Maana mabinti yanakuwa kama yako jeshini, kumbe yako kwa sababu ya wazazi wakorofi wenye nini? Wenye wivu. Kila siku tunawaombea sisi mabinti ili wapate miji. Siku moja tutakula. Semeni amina. Haya, Mwanzo 2:21. Tunapoenda kumalizia sasa, sawa mheshimiwa, nimekuona. Wao wanasemaga na kubonye. Mwanzo 2:21, twende. Kuoa au kuolewa sasa.
Mwanzo 2:21. Anasema, Bwana Mungu akamleta Adamu, akamletea Adamu usingizi mzito, Naye akalala.
Anasema Ndio.
Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake.
Ndio.
Mstari wa 22. Na ule ubavu aliotoa katika Adamu,
Ndio.
Bwana Mungu akamfanya mwanamke, Akamleta kwa Adamu.
Ndio. Akamleta kwa nani? Wengine wanapenda kuoa bure, hata walilipa mahari ya ubavu. Ishamlende tuwengoi wabule. Siku hizi gharama, mwanamke lazima wa gharama. Yaani wewe ukapewe bure Chinese ukanunue 300, ila vitu ukapata wa nini? Ya wapi? Hivi una akili timamu? Hebu malizia bwana, mimi nimebakiza dakika chache hapa.
23. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Adamu akasema, Ndio. Ndio. Ndio.
24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Naye ataambatana Mwili mmoja. Wengine hawaambatani. Baada ya siku 4 mwanamke kwao. Naacha kukaa nje. Kuna Hata nini? Mwisho umevunja miji kila siku nyumbani kwenu. Unaenda kuwa mke wa nani wakati mama yako ni mke wa baba yako? Wewe unaenda kuwa mke wa nani? Kaeni na mume wako, pigeni mazoezi, piga kazi, Mungu atawabariki. Sio kila mara unaenda ugenini, naenda kwetu, naenda wapi? Biblia ikasema kwenda kwenu mara kwa mara. Bwana wabariki vijana wetu. Amina. Wangapi wanawaombea vijana? Semeni amina. Tusimame tuombe sasa na mwinjilisti wa kimataifa. Njoo ubariki watoto hapa. Bariki vijana wetu, tunawapenda mno vijana wetu. Wengine wanasoma, wengine wamekuwa wanahitaji kuolewa, wengine wana mambo ya maana, uwaweke mikononi. Simameni tu watu wa Baba, tubarikiwe.
Tuombe. Baba yetu mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu mno, ukae mahali pajuko mbinguni, jina lako litukuzwe usiku wa leo. Heshima na utukufu na uweza na nguvu na mamlaka vina wewe uketie juu ya kile kiti cha enzi, jina lako litukuzwe. Usiku wa leo Mwinjilisti Boniphase Kuhoka ametuunganisha na vijana wetu kuhusiana na mambo muhimu katika ujana wao. Amezungumza na kutuelekeza jinsi ambavyo Biblia inawataka vijana wetu wawe. Naomba vijana wetu wa makanisa yetu uweze kuwabariki. Tunaomba kwa ajili ya wale wanaohitaji elimu, wapatie elimu ya kiwango cha juu, jina lako likatukuzwe. Tunaomba kwa ajili ya vijana wanaohitaji kufanya kazi na kufanikiwa, uwabariki katika mibaraka ya hali ya juu, ili maisha yao yawe na tija na mafanikio yao yalete faida kwa kanisa la Mungu na kazi yako pia iweze kufanikiwa. Tunaomba kwa ajili ya vijana wanaohitaji kufunga ndoa, uwabariki na kuwapatia wenzi ambao ni waaminifu, walio na hofu ya Mungu, ndoa ambazo zikifungwa makanisani zitaleta mafanikio makubwa kwa taifa letu, lakini kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Katika kambi hili, endelea Baba kutulisha na kutunywesha, tuondoke wote tukiwa tumeuona msalaba wako. Tunakwenda kulala, tunaomba malaika wa safari waturudishe majumbani kwetu. Wengine wanabaki hapa wakiwa wamekambika, uwalinde, uwatunze. Usiku wa leo utupe ndoto njema za kurudi kwa Yesu, na kesho utulete katika kambi hili tena, tuendelee kukushangilia Yesu tunapokungoja hapa duniani. Neema yako na ushirika wako kae na kila mmoja wetu usiku wa leo, katika jina lake Yesu Mwokozi wetu, amen.